Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Taarifa yetu kuu usiku huu. Viongozi wa muungano wa kujihami wa NATO wamekutana kuzungumzia hakikisho la usalama kwa Ukraine, huku wawakilishi wa Urusi wakisema mazungumzo ambayo hayawahusishi hayaendi kokote. NATO wanafanya mkutano ili kujaribu kutoa hakikisho la usalama wakati huu ambapo Ukraine inakabiliwa na upinzani, iwapo kutakuwa na makubaliano ya amani kati yake na Urusi. Baadaye pia kutakuwa na mazungumzo zaidi yatakayoandaliwa na Pentagon huko Marekani. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ameitaja mijadala hiyo ya mataifa ya Ulaya isiyohusisha nchi yake kuwa barabara isiyokwenda popote. Mataifa yenye nguvu ya Ulaya yana matumaini kufuatia mazungumzo ya Jumatatu katika ikulu ya White House ambapo Rais Trump na viongozi wa Ulaya walijadili kuhusu hakikisho la usalama la siku zijazo kwa Ukraine na Rais Volodymyr Zelensky. Lakini wakati juhudi za kidiplomasia zikiendelea, mzozo hauonyeshi dalili ya kuisha. Kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine, Urusi ilianzisha kile ilichokiita shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani katika eneo la Odessa kusini mwa Ukraine na kusababisha moto mkubwa katika kituo cha mafuta na nishati ambapo mtu mmoja alijeruhiwa. Pia mtu mmoja aliuawa na wanane kujeruhiwa katika mkoa wa Donetsk. Nao maafisa wa Urusi katika sehemu inayokaliwa Kherson wanasema watu watatu waliuawa katika mashambulizi ya makombora ya Ukraine. Kwa wakuu wa NATO kuna mengi ya kujadili, kama anavyoeleza mwandishi wa BBC Ukraine Zhanna Bezpichuk.
Of course, there are many things about security Ukraine needs and might get in the future, which have to be decided only at the highest political level.
Bila shaka kuna mambo mengi kuhusu dhamana ya usalama ambayo Ukraine inahitaji na inaweza kupata katika siku zijazo, ambayo inapaswa kuamuliwa tu katika ngazi ya juu ya kisiasa.
But there are also things that are pretty much within the authorities of the military leaders.
Lakini pia kuna mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wa viongozi wa kijeshi.
The first thing, of course, it's intelligence. Apart from this, also the support of logistics for the supplies of Western weapons.
Jambo la kwanza ni kugawana taarifa za ujasusi. Ukraine inahitaji sasa hivi na pia kwa miongo kadhaa baadaye.
And of course, the other thing that is maybe the most complicated in terms of the political and military impact it will have is sending the Western troops to Ukraine.
Mbali na hayo, pia itahitaji msaada wa silaha. Na bila shaka jambo lingine ambalo labda ni gumu zaidi katika suala la athari za kisiasa na kijeshi ni kutuma askari wa Ulaya nchini Ukraine.
Sasa ili kufahamu zaidi tunaungana mubashara na mchambuzi Godwin Gondwe, yuko studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Gonde, uamuzi wa wakuu wa majeshi ya NATO una nguvu kiasi gani katika mzozo huu?
Ni mwendelezo wa juhudi za kimataifa za kutafuta suluhu katika mgogoro, lakini kwangu naona ni kana kwamba zinachagiza kuto kufikia suluhu ya mapema, kwa sababu dunia ambacho kwa inategemea ni kikao cha moja kwa moja kati ya Vladimir Putin na mwenzake Zelensky chini ya Marekani. Kwa hiyo chochote ambacho kinafanyika tofauti na hapo kinapelekea hali ya sintofahamu na mwelekeo mzima wa mgogoro huo kufikia mwisho.
Gonde, kwa hali ilivyo sasa, je, kuna uwezekano wa marais Putin na mwenzake Zelensky kukutana ana kwa ana ili kujadili mzozo huu?
Yote yanawezekana Odit, kwa sababu tayari walionyesha nia mara ya kwanza wote pande mbili kwamba wanaweza kukutana, lakini kutokana na hichi kikao ambacho kimefanyika Jumatano hapo cha wakuu wa majeshi ya NATO tayari kimeonyesha mgawanyiko na hali ya kutokuridhishwa kwa upande wa Urusi. Kwa hiyo hiyo inaweza kawapelekea wao kuonesha kwamba hawako tayari kukaa katika kikao hicho, lakini mazungumzo na utayari wa Marekani na nchi za Ulaya katika kuhakikisha kwamba aidha wanamshinikiza au wanamsihi Rais Putin kuhudhuria kikao, lolote linaweza likatokea katika uso wa diplomasia.
Rais Donald Trump anaonekana kuweka juhudi sana katika kumaliza mzozo huu. Ni kwa nini mpaka sasa hajafanikiwa?
Nadhani ni aina ya mgogoro wenyewe, lakini vile vile aina ya mtu Rais Trump na hulka yake katika utatuzi. Trump si mtu ambaye anajua diplomasia sana ya namna gani anaweza akasuluhisha mgogoro.
Matamshi yake, misimamo yake ambayo imekuwa ikibadilika mara kwa mara, imekuwa ikiharibu moja kwa moja sura ya mgogoro husika, na ndio maana tunategemea kwamba labda nchi nyingine kama tuchukulie Uturuki na nyinginezo zinaweza kwa namna moja au nyingine kuingilia kati kuisaidia Marekani katika usuluhishi ambao unaweza ukawa na usawa kati ya Urusi na Ukraine, zikajisikia kukaa katika meza mazungumzo na kutafuta suluhu.
Kwa mtizamo wako mwenyewe Gonde, unadhani ni mambo gani muhimu ambayo yanahitaji kutatuliwa sasa ili kumaliza mzozo huu kwa pande hizi zote mbili husika?
Cha kwanza ni utayari. Ni utayari kwa pande zote tatu, upande wa Ukraine, upande wa Urusi, lakini upande wa usuluhishi na subira vile vile, kwa sababu usuluhishi sio swala la siku moja, ni mchakato ambao unachukua muda mrefu. Kwa hiyo jamii ya kimataifa inatakiwa ione kwanza ni yapi yale ambayo yanaweza yakaitwa mbele. Urusi anahitaji nini, Ukraine anahitaji nini, na kuangalia haya yanayohitajika kufanywa kama bidhaa ambayo inaweza ikajadiliwa kwa pamoja bila kutumia vitisho au njia yote ya kijeshi ambayo Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani wameona kama ndiyo suluhu ambayo inaweza ikalazimisha Urusi kukaa katika meza ya mazungumzo.
Unapozungumzia kutotumia uwezo wa kijeshi, viongozi wakuu wa jeshi wa NATO wanakutana hii leo kwa ajili ya kujadili. Je, unaona uwezekano wa NATO kutuma jeshi lake Ukraine ili kuweza kuilinda baada ya makubaliano haya?
Ni ngumu kwa sababu Urusi tayari amejizatiti na ameshajidhihirisha kwamba anayo nguvu ya kijeshi na ana msaada pia kutoka katika baadhi ya mataifa yenye nguvu vile vile. Na dunia sioni ikiwa tayari kuingia katika vita ambayo inaweza kusababishwa na kupeleka vikosi vya mguu huko Ukraine. Kwa hiyo naamini ni moja ya njia ya vitisho ambavyo vinataka kumpa mbinyo Urusi kukubali mazungumzo, lakini sioni moja kwa moja kwamba Umoja wa Ulaya unaweza ukapeleka vikosi vyake kwenda kuisaidia Ukraine katika uwanja wa mapambano.
Shukran sana Godwin Gondwe kwa tathmini hayo. Mahojiano yetu na Godwin Gondwe yanahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu. Tugeukie taarifa nyingine sasa. Israeli imewaita maelfu ya wanajeshi wake wa akiba kurejea katika wiki chache zijazo kabla ya mpango wa mashambulizi ardhini ya kuuteka mji wote wa Gaza. Wakazi milioni 1 wa Palestina wanatarajiwa kuamrishwa kuondoka pindi tu makazi mapya yatakapowekwa katika eneo la kusini mwa Gaza. Washirika wengi wa Israel wamelaani mpango huo. Israel bado haijatoa jibu rasmi kwa pendekezo la kusitisha mapigano ambalo Hamas imelikubali, lakini maafisa wamesisitiza kuwa nchi hiyo haitakubali tena mpango wa makubaliano ya upande mmoja. Israel inataka kuachiliwa kwa mateka wote 50 ambao bado wanazuiliwa na Gaza, jambo linalotia shaka ya iwapo watakubali pendekezo lililokubaliwa na Hamas la kusitisha mapigano kwa siku 60. Kutoka Jerusalem, huyo hapa mwandishi wa BBC Lucy Williamson katika taarifa inayowasilishwa na Skola Kisanga.
Ni kwa mara nyingine tena watu wanakusanyika kuunga mkono familia za mateka. Hatima ya mateka wa Israeli inachochea madai yanayoongezeka hapa ya kutaka vita vimalizike. Kulingana na makubaliano haya, nusu ya mateka waliobaki wataachiwa ndani ya siku 60 za kwanza za usitishaji mapigano. Israeli ilikubali makubaliano yenye kufanana sana na haya miezi michache tu iliyopita, lakini majibu yake awali kuhusu pendekezo hili jipya yamekuwa si mazuri. Inasema inataka kwanza mateka wote waliobaki waachiwe mara moja.
I think his main goal
Nadhani lengo lake kuu ni kuwafanya watu wasahau Oktoba 7, na kwa hilo anajua lazima warudishe mateka walio hai na waliokufa, na anafikiri kwa sasa anachelewesha mambo makusudi, lakini naamini mwisho wa yote tutakuwa na makubaliano.
Ukiachana na wote wale wasio na mamlaka na wanaotoa wito wa kumaliza vita, kuna wale walioko ndani ya muungano wa kisiasa wa Benjamin Netanyahu ambao wao wameazimia vita viendelee. Wanataka Wapalestina waondolewe Gaza na Waisraeli wahamie huko. Kwa miezi kadhaa, Bwana Netanyahu amekuwa akisema hatazingatia pendekezo lolote la kumaliza vita kabisa. Sasa anasema hilo ndilo pendekezo pekee atakalolizingatia, lakini masharti ni kwamba mateka wote lazima waachiliwe mara moja na mamlaka za Palestina zisipate nafasi yoyote katika kuchangia mustakabali wa baadaye wa Gaza. Hata hivyo, baadhi ya watu wanauliza iwapo Bwana Netanyahu anataka kufikia makubaliano au kuyavuruga.
Of course,
I mean, if every person in Hamas put his gun down, of course, but not going to happen.
Ndiyo, kama kila mpiganaji wa Hamas ataweka chini silaha yake, ndiyo kabisa, lakini hilo halitatokea.
If you're going to wait till every and each person in Gaza would put their guns down, then this is 100 years.
Ukisubiri kila mtu huko Gaza aweke silaha zake chini, basi itachukua miaka 100.
We're never going to see those hostages back home, and we're never going to see the war end.
Hatutawaona mateka hao wakirudi nyumbani na hatutaona vita vikimalizika.
It's going to take ages.
I think, and many other analysts believe, that Israel might also have hidden agenda items for the war against Gaza beyond the hostages, which is something that Israeli leaders and American leaders have expressed many times, which has to do with ethnic cleansing of Palestinians from Gaza.
Mimi nafikiri pamoja na wachambuzi wengine wengi tunaamini kwamba huenda Israel pia ina ajenda zilizofichwa kuhusu vita dhidi ya Gaza zaidi ya suala la mateka, jambo ambalo viongozi wa Israel na viongozi wa Marekani wamelitaja mara nyingi, likihusiana na mpango wa kuwaondoa Wapalestina kutoka Gaza.
The last time Mr. Netanyahu was presented with a deal like this, he took the first part and got some hostages home before collapsing talks on a permanent end to the war.
Mara ya mwisho Bwana Netanyahu alipoweka makubaliano kama haya, alikubali sehemu ya kwanza na kuwarejesha baadhi ya mateka nyumbani kabla ya kusitisha mazungumzo ya kumaliza vita kabisa.
How he plans to end this conflict is still a mystery.
Jinsi anavyopanga kumaliza mzozo huu bado ni kitendawili, na ametamka mara kwa mara kwamba shinikizo la kijeshi litafanikisha mambo.
He's repeatedly said that military pressure is working. But is that pressure aimed at getting the deal he wants, or a total Hamas surrender?
Lakini je, shinikizo hilo linaelekezwa ili kupata makubaliano anayoyataka au kuifanya Hamas kusalimu amri kabisa? Kwa namna moja ama nyingine, kuna njia moja itapelekea kwenye mazungumzo yapo baadaye na nyingine huenda ikasababisha ukaliaji wa kimabavu wa kijeshi ambao hata hivyo Waisraeli wengi hawautaki kabisa.
The negotiation, and the other to a military occupation that many Israelis don't want and don't want.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea, mashirika ya misaada yaonya kuhusu mlipuko wa homa ya donda koo nchini Somalia, wakati uhaba wa chanjo na kukatizwa kwa misaada kukishuhudiwa. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Tuelekee nchini Uganda ambapo maafisa wanasema hawajui lolote kuhusu makubaliano ya Marekani kuwakaribisha watu waliofukuzwa kutoka Marekani. Afisa wa wizara ya mambo ya nje wa Uganda anasema nchi hiyo haina miundombinu wala uwezo mwingine wa kuwahudumia wahamiaji kutoka nchi nyingine. Pamoja na Uganda, palikuwepo ripoti nyingine pia kwamba Honduras ingepokea mamia ya watu waliorejeshwa kutoka nchi zinazozungumza Kihispania. Maafisa wa Honduras bado hawajatoa kauli yao. Wanaharakati wa haki za kibinadamu wamelaani sera hiyo ya Marekani, wakisema wahamiaji wanakabiliwa na hatari ya kurejeshwa kwenye nchi ambazo wanaweza wasiwe salama. Mwandishi wa BBC David Willis na taarifa zaidi.
The United States has been looking
Marekani imekuwa ikitafuta nchi zingine ambazo ziko tayari kukubali wahamiaji wasiokuwa raia wa nchi hizo, kwa sababu mara nyingi nchi wanakotoka wahamiaji hao hukataa kuwapokea tena. Kwa hivyo serikali ya Trump imekuwa ikizunguka kutafuta nchi zingine zinazoweza kuwapokea wahamiaji haramu kwa mujibu wa serikali hiyo.
Sudan Kusini imewahi kuwa miongoni mwa nchi hizo. Sasa wameelekeza macho yao kwa Uganda na Honduras, nchi mbili zenye rekodi tata kuhusu haki za kibinadamu ambazo zimekubali kupokea idadi kubwa ya wahamiaji kutoka nchi nyingine kama sehemu ya makubaliano kati ya nchi hizo na Marekani. Marekani imewaelezea wahamiaji wake kuwa ni watu wabaya kuliko wote duniani. Na kwa kweli katika taarifa yao wamesema kwamba baadhi yao ni wakatili kiasi kwamba nchi walikotoka hazikubali kuwaruhusu kuingia tena. Lakini haya yote ni sehemu ya msako mkubwa wa wahamiaji nchini Marekani. Mpango huu umeitwa mpango mkubwa zaidi wa kuwafukuza wahamiaji katika historia ya Marekani. Na Donald Trump ameapa kuwafukuza watu milioni 4 ndani ya kipindi cha miaka 4.
Within the space of 4 years.
Turejee barani Afrika ambapo mashirika ya misaada nchini Somalia yameonya kuhusu ongezeko la visa vya ugonjwa wa donda koo nchini humo, huku zaidi ya watu 1600 wakiathiriwa na wengine 87 wakifariki kutokana na ugonjwa huo mwaka huu pekee. Kupunguzwa kwa misaada hivi majuzi kumelemaza huduma za afya nchini Somalia, ikiwemo kutolewa kwa chanjo kwa watoto na kusababisha kufungwa kwa theluthi moja ya vituo vya afya. Idara ya afya nchini humo inasema ugonjwa huo ambao unaweza kuzuiwa kupitia chanjo umekuwa na athari kubwa hasa kwa afya ya watoto. Fardosa Hanshi na taarifa hiyo.
Mtoto huyo yuko katika hali mbaya. Akina mama walio na wasiwasi wanawaleta wanao wagonjwa hapa, wakidhani ni ugonjwa mdogo tu, lakini huu ni ugonjwa wa dondoko unaojulikana kama difteria, ugonjwa wa kuambukiza ambao awali ulionekana kama umeisha, sasa umerudi na nguvu.
Markaan anigu isbitaalka imaanayna
Nilipomleta mwanangu hapa, alikuwa mgonjwa sana, alikuwa na joto, koo yake ilikuwa imefura. Wakati wote huo nilishuku magonjwa mengine, lakini sio donda koo.
Sidii oo lagu dabiibo cudurka oo haayo.
Katika hospitali ya De Martino jijini Mogadishu kumejaa wagonjwa wanaokohoa, walio na joto jingi na wengine wakitabika kupumua. Dalili hizi zote za ugonjwa unaweza kuzuiliwa kwa chanjo. Wakati huu sio tu watoto bali hata watu wazima ambao hawakupata chanjo wanaugua ugonjwa huu unaosambaa kwa kasi.
Baryahan waxaan ugu soo batay cudurka loo yaqaano gowrac.
Idadi ya wagonjwa wa difteria hospitalini ni kubwa sana, inatushinda. Watoto hawa hawapati matibabu ya dharura, na wanapofika hapa hali yao huwa imeshakuwa mbaya zaidi.
Safiir ay noo imaadaan.
Zaidi ya kesi 1000 vya difteria zimerekodiwa katika muda wa siku 56 pekee. Wengi walio wagonjwa ni watoto ambao hawajawahi kupata chanjo yote. Mashirika ya masaada yanaonya kuwa kupunguzwa kwa masaada kumetatiza pakubwa sekta ya afya nchini Somalia na uathiri utoaji chanjo, kupatikana kwa dawa na kuzifikia jamii. Karibu theluthi moja ya vituo vya afya vimelazimika kufungwa.
Kuondolewa kwa misaada ndiyo changamoto kubwa, na hofu yetu ni kwamba hatuoni hali hiyo ikiwa bora, na hili litakuwa janga kubwa zaidi.
Tayari Somalia imeathirika na mabadiliko ya tabianchi, mapigano na uhaba wa chakula, ila sasa inalazimika kushughulikia dharura kubwa ya kiafya katika mfumo wa afya ambao umelemaa.
Idadi kubwa ya visa ni miongoni mwa wale ambao hawajawahi kupokea chanjo. Tumeanza kampeni za kuhamasisha, lakini tunahitaji usaidizi zaidi.
Ndani ya vituo vichache vya afya vinavyoendelea kufanya kazi, wahudumu wamezidiwa na kazi nyingi na dawa na vifaa, wakiwa hawajui iwapo kutakuwa na msaada wa kuwafaa wagonjwa na walio wanyonge. Fardosa Hanshi, BBC News.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea tunasikia kutoka kwa Irene Mbithe kuhusu jinsi alivyopoteza mkono na jicho lake baada ya kushambuliwa na fisi.
Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Irene Mbithe mwenye umri wa miaka 27 alipoteza mkono na jicho lake pale alipovamiwa na fisi katika shambulio baya baada ya madereva wa lori kumshusha njiani usiku wa manane katika hifadhi ya mbuga ya wanyama alipokataa wamnyanyase kingono. Tukio hilo lilibadilisha kabisa mkondo wa maisha yake. Mkazi huyo wa Machakos, takriban kilomita 60 kutoka mji wa Nairobi, Kenya, amemsimulia Hamida Abubakar tukio hilo katika waridi wa BBC. Tukutahadharishe tu kuwa baadhi ya maelezo katika taarifa hii ni ya kushtua.
Nilishuka kwa gari na sikupiga nduru.
Hapo kama unakumbuka ilikuwa ni saa ngapi
Sasa hapo ni kama ilikuwa imefika sasa saa 6.
usiku?
Ndio. Sasa nikiwa nimeshuka kwa gari tu hivi, kweli sikujua nani alinitupia bagi yangu. Mi nilisikia tu nimetupiwa bagi, akaniambia wewe jisaidie sasa. Mimi kweli nilichukua bagi yangu nikaweka kwa huu mkono. Sasa nikirudi huku niliona hawa polisi wa traffic. Sasa juu nilikuwa kwa mbio kwa barabara, unajua ni usiku, sioni light. Nikikimbia ndo karibu sasa nigongwe tena na trailer. Niliona tu mataa inawaka hivi ikipiga honi. Unajua ni kama ilikuwa kwa mteremko. So mi nilisikia tu honi na lights zinawaka hivi. Sasa mi nilijieka kando ya barabara. Ile tu kujieka hivi ni kama kulikuwa hizi satellite za barabara ziliwaka. Sasa vile ziliwaka hapo ndio sasa niliona mnyama kwa barabara.
Pole.
Ndio niliona mimi mnyama. Nikajaribu kupiga nduru.
Pole Irene. Shika. Pole.
Mi hapo nilipiga nduru nakumbuka. Sikuwa na usaidizi, hakuna gari ilikuwa inapita. Kidogo ndo
Sasa mnyama alikuwa upande mwingine wa barabara na wewe ulikuwa upande mwingine wa barabara.
tulikuwa tu upande moja, huu upande, sasa huu Sasa mimi vile nilitani hivi ndo mnyama alikuja on this side akanishika hii side yote.
Upande mmoja wa barabara. Mnyama gani kingine?
Mi niliona alikuwa mkubwa sana, alikuwa anatoshana chui, lakini watu wa KWS walisema alikuwa fisi. Mimi hapo vile ilinishika hii side nikakuwa nakimbia sioni pahali nikipiga nduru, akanishika huu mkono kwa mdomo. Mimi mwenyewe niling'ang'ana, juu mkono huko umeumia, nilishika huyo mnyama, nikang'ang'ana nikatoa hii mkono.
Kwa hivyo mnyama alikuwa ameingiza mkono wako kwenye mdomo wake.
Huu sasa huu ndo ulikuwa kwa mdomo, unaona, ndo ulikuwa kwa mdomo, nikang'ang'ana nikatoa. Sasa vile nilitoa huu mdomo kwa hiyo mnyama, ndio sasa ilifanikiwa kunishika huu mkono. Nikajaribu, juu huu ulikuwa umeumia alafu ulikuwa umekufa gazi, na najaribu kuipiga hivi nitoe, ilikataa. Sasa ikakuwa inanivuta inipeleke kwa fence, mimi nang'ang'ana kabisa isinipeleke. Nilikuwa najishikilia hizi miti ndogo ndogo zile ziko kwa barabara.
Oh.
Nashika, ilikuwa na nguvu inanivuta. So kwa ile harakati ikinivuta, kuna mwanaume alikuwa anapita na taksi aliniona. Alitoka kwa barabara tu na gari akipiga honi, haikuniachilia kabisa. Akapiga honi, akakuwa ni kama anazunguka hapo akipiga honi, lakini ilifanikiwa kuniingiza huko kwa forest.
Kwa hivyo ni chui ama ni fisi alikuvuta mpaka kwenye msitu.
Ndio, akaniingiza sasa kwa msitu ndani. Sasa hapo ndo mimi nilijua kabisa nimeisha kabisa. Nilikuwa naona ni kama niko kwa ndoto, ni kama si ndoto, lakini ilikuwa ni kweli. Sababu vile alinipeleka hiyo side, alinivuta mbali sana. Akaanza sasa alitaka kunitoa pia roho juu pia mimi nimeumia hapa, niko na alama mingi.
Tafuna.
Alitaka kunitoa roho lakini ndio, lakini kwa uwezo wa Mungu hiyo meno yake iliingia kwa sindiria yangu.
Kwa hivyo alikuuma sehemu yako ya kifua. Oh.
Sasa ikakuwa inagonganisha kichwa ndo itoe. Tuling'ang'ana sana pale hivyo ndio meno itoke. Sasa vile meno ilitoka juu ilikuwa inanigonganisha kichwa, nilikuwa na bleed.
Sikuwa naipiga, nilikuwa naona chenye chaendelea, lakini sina nguvu. Ndio ilianza sasa kunikula huu mkono wangu. Ikaniuma mara ya kwanza, ikakula ya pili, mara ya tatu, kabla imalize kukata kabisa, ndo nilisikia risasi imepigwa, ikakimbia. Na polisi sasa wakakuja wakanipata hapo, nikasikia wamepiga simu, wakasema kuna msichana amekuliwa hapa na mnyama na ni kama amekufa. Sasa mimi nikakuwa niko pale najisikia sijakufa, niko pale. Wakaitisha gari ingine ya kunipeleka hospitali Makindu. Nikaona tumefika hospitali hapo Makindu, nilipinduka nikaambiwa niko inakoma kama mwezi.
Kwa wale watu waliokutendea jambo hili kwa sasa, kama wanakutazama pengine, ungewaambia nini?
Mimi niliwasamea na siwezi taka hata polisi washike. Niliwasamea na nikaachia Mungu, nikasema Mungu, jua hawa watu ndo waliniletea hii kitu, wewe dili na wao.
Ukitaka zaidi kuhusu simulizi hilo la kusikitisha la Irene Mbithe unaweza lipata katika ukurasa wetu wa YouTube BBC Swahili. Mimi naitwa Roncliffe Odit, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi cha leo na kutakia usiku usiokuwa na usumbufu wa mbu.